Kesi inayofanana kwenye kila kitu. The principle is what matters. Mheshimiwa, na hoja hii nyingine imerudiwa rudiwa sana Mheshimiwa, kwamba mimi napinga sheria, napinga kanuni na vitu kama hivi, na ukaambiwa kwamba nilikuwa bungeni wakati zinapitishwa, na nikajibu haraka haraka kwamba nilikuwa hospitalini baada ya kufuatwa bungeni na kupigwa risasi 16. Kwa sikuwa bungeni. Ningekuwa bungeni kama ilivyokuwa ni miaka yote nilivyokuwa bungeni, I always made myself heard kwenye masuala kama haya. I always. Kwa sikuwepo. Sijapinga, sijasema mahakama yako tukufu ifute hizo sheria. Nilichosema ni kwamba hizo sheria zinatuletea utaratibu utakaoangamiza haki za watu. Na nimetoa mfano wa watu 27 Konga Central Prison ambao wamehukumiwa kifo kwa mashahidi kufichwa. Hawajawahi kuona shahidi hata mmoja. Ndicho tunacholetewa, ndicho kinachotakiwa kwenye kesi hii. Nisipoisema mawe yatazungumza. Kwa hiyo nimesema hizo sheria hizo, you can be sure sizipendi kabisa. You can be sure kama nilivyosema, itabidi twende mahakama ya rufani wakatuambie hizi sheria na hizo kanuni za George Masaju ziko sahihi. Tutaenda huko kabla hawajaleta shahidi kwenye kiboksi hicho. Ndicho nilichosema. Na hiyo sina nani. Na hiyo sina shida. Kama inabidi nikae magereza kusubiri nitakaa. But I will not allow, I will never allow the return to star chamber courts in this country. Sasa mheshimiwa, nimalizie nisikuchoshe. Hakuna sababu ya kuahirisha. Hakuna. Sababu iliyotolewa ni sawasawa na nyingine zote ambazo wamezitoa tangu tarehe 10 Aprili. Usikubali mheshimiwa. Usikubali tena. Na ukikubaliana na mimi kwamba hawastahili tena ahirisho lingine, uapply Abdalla Kondo. Futa mashtaka haya, discharge or acquit. I would want you to acquit. I think I've been very clear on this one. Hayo mheshimiwa.